Ili uweze kuzingatia uchawi kwa maneno mafupi. Tuliuarif uchawi tukautambulisha kwenye darasa iliyoisha uchawi ni nini, lakini leo tena tunarudia tena kukumbusha, sababu ndio mada yetu. Anasema Sheikh Wahid Abdussalam Bali katika kitabu chake kizuri kweli, Aswarimul Battar fi tasaddi lisahrati al-ashrar, anasema huwa ittifaqu baina sahirin wa shaitani, uchawi ni makubaliano ya mchawi na shaitani, ala an yaquma sahiru bifili ba'd almuharramat au shirkiyat fi muqabil musaadati shaitani lahu fima yatlubu minhu. Ni mchawi anafanya baadhi ya vitu vya haramu au vitu vya shirki, katika malipo yake ni sheitani kumsaidia yale anayoyaomba. Walfadlu yaudu ila ustadhina alhabib, ila ustadhina alhabib Handan. Allah ampe fadhila ustazi wetu Handan, ndio amenikumbusha hichi kitabu, kwani nimekisahau wallahi. Subhanallah, unaona vizuri, unaona uzuri wa watu kukaa na watu wema, wanakukumbusha vitu vya akhira, vitu vya akhira. Kitabu muhimu sana, kimezagaa sana nyumbani, lakini watu walikipuuzia kukisoma kwa uzuri na kwa utulivu. Anasema mpaka uchawi uwepo, inakuwa ni makubaliano ya sheitani na mchawi. Ule mchawi anafanya vitu vya haramu au vitu vya shirki ili sheitani amtimizie atakalo au amtimizie atakayo. Sheikh Abdussalam anaendelea anasema, au Wahid anaendelea anasema, na katika hiyo vitendo viko vingi wanavyofanya wachawi, tunavisema hapa ili tuwajue wachawi habari zao. Ima sheitani amwamrishe mchawi avae mushafu kwenye miguu yake aingie chooni, ili atakapomuomba lolote amtimizie. Au sheitani anakuamrisha uandike Qur'ani kwa uchafu, mathalan kwa damu ya hedhi, kwa kinyesi, kwa haja, ili akutimizie jambo lako, takumroga fulani. Na au sheitani akuombe uandike aya za Qur'ani kwenye miguu, chini miguuni uandike aya za Qur'ani, au uandike suratul Fatiha kinyume nyume, uanzie kule mwisho uteremke chini. Au akwambie utakuwa na sali bila udhu, bila kutawaza. Au sheitani akwambie daima ubaki na janaba, usiishi bila janaba, kila siku uko katika janaba. Au akuamrishe uchinje, sheitani huyo, na ukichinja usitaje jina la Allah, na kile kichinjo ukitupe sehemu ambapo sheitani atakuelekeza, neno ukiweke pale. Au sheitani akuamrishe kuzungumza na nyota na usisujudie. Au kuna wakati hata anakuamrisha kumwendea mama yako au binti yako, au anakuamrisha usisubutu kuoa, usioaje. Haya ni katika masharti ili sheitani akufanyie utakayo. Au anakuamrisha uandike baadhi ya maneno si ya Kiarabu, maana yake hayajulikani, kumbe ni maneno ya kikafiri. Kwa hiyo hapa tunabainikiwa kwamba sheitani hawezi kumsaidia mchawi isipokuwa bil muqabil, illa bimuqabili, mpaka wapeane. Ni kama biashara vile, na kila anavyothubutu mchawi kufanya mambo kama haya, na wengineyo yenye shaitani anamwamrisha, ndivyo jinsi anapokuwa makali kabisa, anakuwa mchawi hodari, na shaitani anakuwa ni haraka sana kumtimizia matakwa yake. Na mchawi akiwa anaogopa baadhi ya mambo kufanya, na akiwa na upungufu kufanya baadhi ya mambo hayo ya kufu na mengineyo, ndipo shaitani na yeye hamtimizii mambo yake atakavyo na ipasavyo, ndipo pale anakutana mchawi, si mchawi mwenye makali sana. Kwa hiyo shaitani na mwanadamu wamekutania kwenye maasi ya kumwasi Allah tabaraka taala. Na mtu atakayetaka kuihakikisha haya, wewe mtafute mchawi muone kwenye roho yake, utaona kwenye uso wake weusi ukafiri umemzingira. Na wachawi ndio watu ambao huwa wanaishi maisha mabaya sana pamoja na wake zao na watoto zao. Bali mchawi hata usingizini mwake hana utulivu. Utakutana mchawi anaamka amka kwenye usingizi mara si moja. Bali mashaitani wana tabia kuwauzi watoto zao hata wake zao, wanakuwa na ugomvi ugomvi na kutengana tengana, kuchukiana, watoto wa wachawi. Wa sadaqa Allah, Allah amesema ukweli, waman a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, atakayejiweka mbali na utajo wangu atakuwa kwenye maisha magumu. Waman ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytana, atakayeishi mbali na utajo wa Allah tutamtengenezea shaitani, fahuwa lahu qarin, atakuwa ni rafiki. Kwa hiyo tuko Islamu, habari za uchawi ni nzito, na bado tungaliki katika huo mlango, milango itakayokuja. Lakini hapo nitaka nikupe tu huyo uroda. Lakini kwa kweli ukitaka kujua habari za uchawi, na je, wewe umerogwa au mke wako amerogwa, mbona humuelewi? Alirogwa huyu. Kuna watu wallahi wamerogwa shekhe, mna walaumu tu bure, mtazisikia hizo dalili. Tena mtu yuko na hasira mpaka anakuwa mpungufu shekhe, au mtu ana vitusi vyenye havieleweki, au mtu anakuwa anaumwaumwa sana kichwa kila siku, au tumbo kila siku, au mtu kukosa usingizi, au mtu kuwa na maumivu maumivu, au mtu kuachika achika au kuachaacha, au mtu kutoishi na watu, au mtu kuchekacheka, au mtu kusema sema, au mtu hana utulivu sehemu moja. Haya yote ni katika uchawi shekhe. Tutayazungumza kwa utulivu na kuomba usiyaniulizi sana kwa leo. Darasa lingine ukilikosa la tauhid, fataka ilmun kathir haula hadha almawdu, utakuwa umepitwa na elimu pana katika habari za uchawi. Hutojua ndugu yako kipenzi kama mwenzako amerogwa, umpe udhuru. Kuna wakati hata mtu anakuomba talaka hivi, kumbe ni urozi, uchawi. Wewe unakimbilia kumpa talaka, subiria kwanza wewe,